Zima.
Mzima.
Jasho linakutoka puani, unarusha sana mikono. Kitu gani ambacho kinakufanya? Ni haya matokeo ya goli 4?
Ni matokeo ya goli 4 kwa sababu Dodoma haichezagi hivyo hata siku moja. Yaani kwa kweli leo ametushangaza sana yani. Hatujawahi kuona mpira wa hivyo, lakini kwa leo sijui imetokea nini mpaka wameruhusu magoli yote manne yameingia hivyo.
Unashindwa kuelewa ni kwa nini?
Yaani tunashindwa kuelewa yani.
Kwani siku nyingine inachezaje yani?
Yaani mechi yetu sisi inacheza vizuri na inajitahidi sana. Sasa kwa siku ya leo kwa kweli tujisikii vizuri.
Ndio.
Yaani leo wamecheza vibaya, wameachia magoli yameingia tu yani.
Lakini magoli manne, goli gani katika magoli ambayo yamefungwa na Yanga lilikuumiza yani? Maana wakati linafungwa unasema ah, hili leo mwaka mpya unakuwa mbaya.
Kwa kweli mwaka mpya tunaona vibaya tu yani. Yaani mabeki kwa kweli siku ya leo hapana.
Walikuwa na siku mbaya kazini.
Yaani kwanza yani wanazubaa sana yani, wanaachia mpira unaenda tu.
Hawachezaji vile, ulikuwa unashindwa kuelewa.
Yaani hawachezagi vile. Yaani siku ya leo sisi ndo tumeshangaa Dodoma. Sio Dodoma tunayejua.
Sasa wewe unataka mabeki wafanye nini, wasizubae?
Sio wasizubae, wacheze mpira waliofundishwa na walimu wao, lakini siku ya leo yani kinachotushangaza mpira waliocheza sio ambao tunaujua sisi.
Sasa si ndio hiyo? Sasa wamesema wanacheza mpira ambao wanafundishwa na walimu wao, si ndio ule ambao umeucheza?
Hapana, sio ule mpira waliocheza. Wanaacha goli huku anakuwa huku pembeni, wanamwachia golikipa peke yake.
Ndio.
Kwa kweli leo
Kwa hiyo labda kuna namna yoyote ambayo wewe unahisi labda au
hatuhisi kitu. Ila kwa kweli
Kwa mmefungwa kiuwezo kabisa.
hatujafungwa kiuwezo, kizembe sana, yani kizembe.
Ndio, una nini cha kuambia sasa timu yako na wachezaji wako ambayo wameonyesha uzembe kama unavyosema?
Kwa kweli timu yangu leo wameonyesha uzembe. Tunaomba mechi inayofuata wa Yanga wanaotufuata Dodoma kwa kweli wasifanye hivyo. Maana leo kweli wametunyong'onyeza, tumetoka mbali kuwafuata wao, alafu wenyewe wametunyong'onyeza. Yani kwa siku ya leo wametunyong'onyeza.
Nikushukuru sana.
Asante.
Huyo blaza wangu ni mwenyewe shabiki wa Yanga Afrika. Sema usiongee sana, ukizungumza sana hatujacheza na makolo. Hawa ndugu zetu tu. Huku tunakuja ku refresh mind tu. Yaani usipanic sana. Wewe punguza kelele, funga mkataba fresh kasaini basi.
Maumivu kila mahali lakini.
Ai, sio kama mimi mwenyewe Yanga Afrika damu.
Sasa mbona una Dodoma Jiji wewe muuza zabibu?
Brother, emtulia basi. Mimi mwenyewe na clip zako, mimi mwenyewe tumepiga picha mimi na wewe. Inawezekana kwa ni kweli. Sema ikoje, tumekuja ku refresh mind.
Sasa mbona Dodoma Jiji?
Huwezi kuzungumzia Dodoma Jiji kwa ubaya hata siku moja. Hawa ni ndugu zetu, tumekuja ku refresh mind, tumekuja kuangalia burudani, tumekaa tumemaliza.
Kwa kama unakosema ndugu zenu unamaanisha nini? Kama wamewasaidia ama nini?
Hatujasaidiwa. Umesikia? Hatujasaidiwa. Yaani Dodoma Jiji, ukizungumzia Dodoma Jiji ni kama sisi. Sawa. Ila tumekuja ku refresh mind, tumekaa, hawa ni ndugu zetu. Ni sasa Simba anavyocheza na Coast. Tunakuja kuangalia burudani basi haina shida.
Unakosema kama ndugu zenu unaweza ukawa unawachanganya watu, au ndio maana walikuwa wanasema kama wakicheza na Simba wanakuwa kama wanawakamia.
Hakuna, kwani Coast Union mbona akicheza na Yanga anamkamia sana? Uje kuona mechi ya Coast anacheza na Yanga anamkamia. Sisi tunakuja tunaambia tujafunja mwiko pale Coast pale Tanga. Kwa hiyo hii ni kawaida tu, tukicheza tunakuwa tunakaa tunaangalia burudani, tu maisha yaendelee, maisha.
Kitu gani labda kimezamisha jahazi la Dodoma Jiji kwa namna ambavyo umetizama mchezo?
Mchezo ulikuwa wa kawaida tu. Na sisi hatukutegemea kama labda timu yetu Dodoma Jiji labda. Hapana, brother. Mimi mwenyewe Dodoma Jiji, mimi mwenyewe Yanga Afrika. Sawa? Sio kwamba kujiamini ikoje? Yanga Afrika ni timu kubwa sana kuliko hata Dodoma Jiji. Lakini tunavyoichukua Dodoma Jiji, level zake, level ya Dodoma Jiji ni sasa kama na Simba ndio level zake, lakini Yanga ni level nyingine.
Kitu gani ambacho wewe nijibu mimi, kitu gani ambacho